Bandari ya Lindi ni ya siku nyingi, ni bandari ambayo imeanza tangu enzi ya mkoloni. Lengo lake ilikuwa kusafirisha mazao ya kilimo haswa katani. Mnavyoona upande wa pili, hayo yalikuwa mashamba ya katani au kwa jina lingine mkonge. Kwa hiyo tangu enzi hizo za mkoloni bandari hii ilitumika kama sehemu ya usafirishaji wa katani kwenda nje. Lakini katika mwendelezo huo huo, bandari hii inatumika kusafirisha mazao mbalimbali, bidhaa mbalimbali kutoka Tanzania, kutoka hapa kwetu kwenda upande wa pili Zanzibar na kutoka Zanzibar kuja hapa. Bandari hii, mamlaka ya bandari iliona ni vizuri kuendeleza bandari hii kutokana na umuhimu wake. Kwa hiyo utaona gati tulilonalo limejengwa kwa thamani ya shilingi ya bilioni 3.5 hela ya Kitanzania. Utaona labda ni hiyo bilioni 3.5 inahusisha gati lenyewe mnazoziona hizo dolphin na taa kuelekea upande, kwa sababu meli inavyokuja haswa nyakati za usiku lazima kuwe na mwanga. Kwa hiyo kuna taa ambazo zinaongoza meli. Vile vile kuna vitu vinaitwa navigation buoys. Kama mnavyoona maboya ya kijani kijani, ndio mradi mzima ulivyokuwa, na kutoa mchanga, kwa imejaa sana mchanga hapa, hivyo kusababisha meli kushindwa kupaki hapa au kuegesha. Kwa hiyo baada ya mradi huu tuna uwezo wa kuegesha meli mpaka GRT 600, kutoka ile 200 mpaka 600. Kwa hiyo labda nimkaribishe port engineer aeleze kwa kina.
Tulianza ujenzi wa maboresho makubwa ya gati hili, na kama unaweza kuona tulijenga makalvati kama 10 ili kuwezesha maji kupita kutoka upande mmoja kwenda upande wa pili. Lengo la kufanya hivyo ilikuwa ni kwa sababu ya kuepukana na changamoto ya ujaaji wa mchanga katika eneo hili, na mpaka sasa unaweza kuona mradi umekamilika ambao ulikabidhiwa mwezi Machi mwaka jana, na toka kipindi hicho kawa ipo katika kipindi cha matazamio, tunaita defect liability period, ambayo mkandarasi anakuwa anawajibika kwa matengenezo yoyote ambayo yanaweza yakahitajika kabla gati halijakabidhiwa rasmi. Kwa hiyo tumekabidhiwa rasmi Machi mwaka huu 2019 na gati limeshaanza kutumika.
Hapa tupo bandari ya Kilwa. Bandari ya Kilwa tofauti na bandari ya Lindi. Tofauti hii, bandari ya Kilwa ni bandari ambayo inapokea pamoja na meli za mwambao, bandari ya Kilwa inapokea meli za kimataifa. Kwa hiyo unaweza kwamba ina maana bandari ya Kilwa ina comply na sheria za kimataifa za uendeshaji wa bandari ikiwemo ISPS code. Bandari ya Kilwa ni bandari ya muda mrefu, tangu enzi ya mkoloni. Lengo lake ni kusafirisha mazao mbalimbali. Bandari ya Kilwa ina history. Ukiangalia upande wa pili kule kuna ni Kilwa Kisiwani. Ni eneo ambayo ni maarufu, kuna ngome kule, alikuwa sultani kule, kama mnapata history. Ni eneo ambalo kwa East Africa ni eneo kwa mara ya kwanza kutumia sarafu. Nadhani hiyo history mnayo. Kwa hiyo ila kwa sisi sasa mamlaka ya bandari katika kuendeleza huduma zetu za usafirishaji kupitia bandari, tuna miradi kadhaa kama mnavyoona. Kuna jengo limekarabatiwa pamoja na vyoo vyake pamoja na kibanda cha walinzi na tumeweka fence. Zote hizo ni matakwa ya sheria za usafirishaji za kimataifa. Kwa hiyo katika miradi hiyo kuna ili sasa kuipanua bandari na kuiwezesha zaidi katika kuhudumia mizigo mbalimbali, kuna study inayoendelea. Nadhani port engineer Lindi pale aligusia kidogo, labda kwa sasa hivi nimkaribishe ili aendelee kwa kina sasa kuhusiana na study inayoendelea ambayo kwa ujumla itaboresha ama tutumie bandari hii kwa mambo ya watalii au tutumie kwa mchanganyiko. Hiyo study ndio itatuambia tufanye nini. Na hiyo study inajumlisha kuna bandari ya Rushungi, kuna kisiwa Mgao pamoja na hapa.
Baada ya hiyo study ndo tunaweza kujua sasa tufanye nini kwa ajili ya kulingana na hizo study itakavyotuambia. Kama alivyosema port engineer, labda angeweza kuendelea.
Tuko katika bandari ya Kilwa Masoko ambao ni mwendelezo wa kutembelea bandari za mamlaka ya bandari upande wa kusini. Bandari ya Kilwa Masoko ni bandari ambayo kama mlivyoona ina bei kubwa ambayo zinaweza zikakaa meli za kutosha na ina nafasi ya kuweza kuendeleza kwa sababu ya kina kirefu cha maji ilionayo. Maegesho ya meli ya sasa hivi kwa maana ya jeti yanaweza yana urefu wa mita 6 kwa maana ya chart datum, kina kwenye eneo la maegesho ya meli, lakini pia gati hili linaweza ikachukua meli zenye uwezo wa kuchukua tani kama 1000. Nikizungumza kuhusu miradi inayoendelea hapa, tumekuwa na maboresho kidogo kidogo kulingana na fursa tulizonazo. Tumeweza kujenga banda kama la wasafiri kwa sababu upande wa pili wa eneo hili ni makumbusho na kuna watalii wengi wa ndani na nje ambao wamekuwa wakienda kule. Kwa hiyo tumejenga eneo kadogo kama eneo la kupumzikia wasafiri, lakini pia tuna maeneo ya kuweza kukagulia watu wanaopita katika eneo hili. Na pia kwa upande wa miundombinu mingine tumekarabati ghala kwa ajili ya kutunzia shehena mbalimbali, na mwaka huu tuweza kutunza shehena ya korosho za serikali ambazo baadaye zikuja zikachukuliwa na kupelekwa Dar es Salaam kwenda kusafirishwa. Ni kazi ambayo imefanyika mwaka jana mwezi Mei mpaka Oktoba ikawa kazi imekamilika, na sasa hivi iko katika kipindi cha uangalizi mpaka mwishoni mwa mwezi huu ambapo utaweza kukabidhiwa rasmi. Kwa hiyo ni kazi ambayo mamlaka imeendelea kuzifanya kuhakikisha kwamba tunakuwa na miundombinu ambayo itatumika au itawezesha wasafirishaji mbalimbali kuweza kutumia kuweka mizigo yao bila kuathirika. Sasa nikija kwa upande wa miradi ambayo tunakusudia kuifanya, mamlaka ina mpango wa kuendeleza bandari zake, na katika kuhakikisha kwamba hilo linafanikiwa, imeingia mkataba toka mwezi wa 8 mwaka huu na kampuni inayojulikana kama Royal Haskoning kutoka Netherlands, lakini inashirikiana na kampuni mbili za kizalendo, Interconsult pamoja na Biko. Hii ni taasisi moja kwa pale chuo kikuu. Watashirikiana pamoja kuweza kufanya study au utafiti wa kujua ni namna gani mamlaka itaweza kuendeleza maeneo au bandari hizi za kusini. Utaanzia kwetu sisi, miradi hii inaanzia hapa Kilwa. Kilwa itakuwa covered kwenye hiyo study, lakini tuna Rushungi, tuna Lindi na kwa upande wa Mtwara tuna Kisiwa Mgao. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo yataweza kuangaliwa, yamekisha kuwa identified na mamlaka, lakini namna gani yaweze kuendelezwa ndio tunasubiri sasa ya hiyo study ikishakamilika. Ni mradi wa miezi 18 kuanzia mwezi Agosti mwaka huu.